Napenda taarifa kwa umma ile ingetoka siku shabiki wa Simba alivyoshambuliwa na yule bouncer wa Yanga, angependeza zaidi. 22, 23 hatukucheza fainali.
Mlicheza.
Tulifungwa wapi sisi?
Mlifungwa hapa hapa nyumbani.
Simba alifanya sherehe wapi?
Hajafanya.
Kuwa makini kwenye kutumia taulo, maana unakojifutia kalio leo, kesho unaanza kujifutia sura. Hivyo umeenda makula chuma mbili, kwa sababu inawezekana ukisema Simba hawezi kutufunga atakuwa kichaa. Simba chatufunga sisi, wanacheza kukoteza kukoteza, wakatupiga chuma mbili. Huku mguto vibaya amepindisha maneno, akasema kelele hizo tumeshazizoea. Sisi tushapanga tarehe, mashahidi wao wote wale ambao wanatoka nyumbani kwao, ofisi zao, ofisi yao Jangwani.
Mbona una mind sana fuma?
Shabiki hajawahi kuwa na ofisi kwenye klabu. Nenda United, Rais Msela, makamu Msela, afisa Msela.
Nyie mna
Kwa hiyo timu inaendeshwa kisela, hakuna mtu wa kuwakataza wale watoto.
watu wenye nguvu.
Wale wengine wanachama Yanga hataki, lakini inabidi wakubali tu kwa sababu ile timu sasa hivi imepolwa. Timu ile iko Salamanda sasa hivi imepolwa.
Sasa mmeporwaje sasa?
Hata kama tujafanya hivi, hatujaongea na risasi, mambo kama haya. Wewe unaongea na Big Star timu nzima. Kia. Hata kama mwenzio kadhamini timu 8, wewe bila kufanya ubaya bora ubingwa unapataje?
Hiyo za tena.
Makini wakati unatumia taulo lako. Maana unakojifutia leo makalio, kesho unaweza kujifutia sura.
Unaweza kufutia makalio afu mwisho wa siku mzigo baki hapa.
Yaani hilo neno hilo kubwa sana Chagamba hilo. Sasa wewe unaambiaje? Mimi unaambia wakati mbaya ambao Yanga tumepata mashabiki wa ovyo wa kutangulia mbele kwenye taasisi ni wakati huu. Hakujawahi kupita taasisi ya Yanga toka nafahamu mimi toka mwaka 1900.
Niko na mzee wangu, mzee wa Calling Calling Makawila. Nikikuita mzee lakini ndio kama nakuzeesha mapema hivi.
Sifa hiyo.
Hiyo sifa ila hujaifikia bado.
Unasikia wewe wazee hao. Sio kama umri, sifa.
Taarifa kwa umma umeona jana? Barua nyeupe, maandishi ya kijani na nyeusi. Umeiona jana? Kutoka Young African. Mmekerwa na vile vitendo ambavyo mashabiki walifanyiwa Zanzibar.
Nafikiri kwanza kiujumla jambo lilofanyika alikuwa jambo zuri. Na hii hatuzungumzi tu kwa sababu wamefanya mashabiki wa Simba, lakini kwa mimi nilikuwa napenda taarifa kwa umma ile ingetoka siku shabiki wa Simba alivyoshambuliwa na yule bouncer wa Yanga, angependeza zaidi. Unajua Chagamba, mipira yetu hii kuna watu wanapenda hizi timu kuliko dini zao.
Ngoja kwanza Makawila, kwamba yani taarifa kwa umma ingetoka siku ambayo
Yule Dr. Mohamed alivyoshambuliwa pale na yule bouncer wa Yanga. Yanga ingetoka kupinga vitendo hivi na ikatangaza kabisa kwa vitendo hivi havifai kufanywa na timu yote, ingependeza zaidi. Lakini ukisema leo inaonekana kama wewe umetoa taarifa kwa umma kwa sababu wameshambuliwa mashabiki wa Yanga. Yaani unapotoa taarifa kwa umma kama una taasisi ina uweledi na inapenda amani, sio? Haipendi yale matukio. Toa Chagamba siku wewe watu wako wameshambulia watu wengine.
Yaani kwamba ile siku ambayo wale walinzi wale walivyomshambulia yule bwana Mo ndo mnatakiwa kutoa.
Ndio ingetoka pale kwamba vitendo hivi vilivyofanywa na shabiki wa Yanga tunalaani na tunalaani kwenye timu nyingine yoyote ifanye vitendo hivi. Ingekuwa na mashiko zaidi. Simaanishi kwamba barua jana haina umuhimu. Ni mzuri sana, lakini ingekuwa mzuri zaidi kama taarifa ile ingetoka siku mashabiki wa Yanga walivyowashambulia mashabiki wa Simba, ingependeza zaidi Chagamba. Ingeonekana kweli hawa watu kama wana uwezo wa kuwakemea mashabiki wao, hawa kweli jambo linawahusu, lakini usisubiri mpaka alifanye mwingine alafu wewe ndio ukemee, itaonekana kama vile wewe unakemea kwa sababu kapigwa mwanao,
Kwamba unavutia kwako sasa.
mwalimu wako akupata tabu. Kwa hiyo taarifa ni nzuri na nafikiri kama Simba Sports wanao nafasi nayo watoe taarifa kama hizi. Unajua Chagamba, huu mpira naona kama kuna kibomu kidogodogo kinapikwa.
Kibomu.
Kidogodogo kinapikwa. Sasa tusije tukasubiria mpaka yatokee alafu tukasumbua mapadri na mashehe kuja kutuombea dua, wewe tufanye dua.
Kumbe wenyewe tunakiandaa taratibu.
Hapa tena tunaandaa mimi na wewe kwanza. Ndio tunaandaa, unajua hivi. Kadri siku hata unavyokaa kimya, mambo unajua naona mimi naona kama anazidi, unajua. Nimeona pale juzi mtu jamaa alikuwa na watoto wake watatu, alikuwa na mke wake, ameshambuliwa. Tunalani kwa sababu sisi ni ndugu. Alafu yani hata huko kwenyewe ambako huo mpira wenyewe umetokea, walishaacha huo shamba huo muda mrefu baada ya kuona madhara yake. Kwa hiyo sasa na sisi hatuwezi kusubiria mpaka madhara yatokee. Hata Misri ilianza hivi hivi, Uingereza ilianza hivi hivi, huko nani basema hapa Argentina ilianza. Kwa hiyo wale unaona baada ya kutokea maafa, sasa hivi ukienda Uingereza akicheza Manchester na Liverpool sio ya zamani tena. Watu wameelimika, wanaona kumbe ni burudani tu. Mtu anaweza akaja kavaa jezi yake Tottenham Hotspur anaangalia mechi. Sio tena kama ile zamani kwamba alikuwa hajaelimika sana. Sisi Tusibakie tena tusiwe wajinga. Mipira isiyo dini Chagamba.
Yaani isifike kipindi ukawa wadui kukamatana hivi.
Mimi jana nilizungumza rafiki yangu mpaka kichwa kinaniuma. Unajua jana nilikuwa live masaa mengi sana yani. Nilikuwa yani mimi yani sioni sababu ya watu yani shida ni nini? Ni kwa ushabiki yani kwamba ndio ushabiki unakuingia sana au ni nini yani si. Wewe unaweza kaelewa ni nini yani unaweza kumuelewa mtu ambaye anamshambulia mtu kwa ajili ya mpira. Yani kila nikivuta picha mimi huwa sipati yani inakuwaje yani?
Yale maneno yanayotangulia kuzungumzwa hata kabla ya siku yenyewe ya mchezo, yale maneno yale ya nje yale kabla ya mchezo, wakija tutawafanya hivi, si ndio wanaosababisha hayo yote?
Unawaza nini? Yale ni maneno ya kulaaniwa sana. Nafikiri hata nikimfuata Ahmed Ally saa hizi nikimuuliza, unajua wale Simba walikuwa wamechanganyikiwa wakati ule. Mimi siwalaumu sana, unajua na upande mwingine naye wale kuwalaumu sana.
Wamechanganyikiwa.
Angalia tempo alopigwa nao wale nje. Unajua Simba alikuwa anataka kuprove kitu. Alikuwa na force kuprove kitu ili hali uwezo wake na wale watu walikutana nao ulikuwa tofauti. Kwa hiyo ile tempo ya kutaka kuprove kitu ndio ilikuwa inawasukuma, unaona mpaka wameenda kuvaa. Sasa kwani siku ile wamepigwa mashabiki wa Yanga tu. Kata kupigwa mpaka ule kamisa, mpaka wenyewe kwa wenyewe wamepigana.
Mchezaji na mchezaji
Wamegombana. Kamisa ameenda kugombana naye. Motsepe anataka wampige makopo sana nafikiri bala dogo. Kwani mashabiki wa Simba wote hawajui kama Motsepe ndio kiongozi muhimu kwenye mpira Afrika?
wanafahamu,
Sasa unampiga Motsepe mwakani unarudi bingwa anasemaje? Kwa hiyo wale wasamewe bure alichanganyikiwa. Chagamba.
wamechanganyikiwa.
Wewe unamsikata mara moja anakwambia singekuja tu ndugu yangu. Kanasa.
Lakini umeona ubaya ubwela jana?
Mtego. Unasherehesha.
Singida ye.
Hey, Big Star jana kwanza niwapongeze wachezaji wa Simba. Unajua mimi nilikuwa ni moja kati ya watu ambao nilikuwa ilifika hatua mwezi huu mpaka nimewaonea huruma wachezaji wa Simba. Shehe Chagamba. Unapiga mechi Morocco. Unakufa chuma mbili. Mtu amekuzuia hata on target hauna. Unakuja na matumaini Zanzibar ukapindue matokeo hiyo mechi. Unapambana, unatulana kadi nyekundu. Watu wanacheza zaidi ya dakika 30 wakiwa pungufu. Unatoka hapo hujanywa hata maji. Hujafanya hata recovery, unaambiwa kuna mechi na Big Star.
Siku tatu mbele.
Acha. Ilikuwa lazima ipitishe glisi kidogo. Sha.
Ilikuwa lazima ipite glisi turahisishe vitu.
Sha. Mtoto wa mjini ka lazima.
Ila ndo mbili.
Chagamba wewe una soka la Kiafrika unajua bwana. Simba sasa hivi hatua aliyofikia na yeye kuna muda mwingine anafanya ubao bora kwa sababu zipo sehemu na yeye anaweza kulalamika akamsikia. Hasa kama mwenzio kazamini timu 8 wewe bila kufanya ubao bora ubingwa unapataje?
Ndio maana kumbe ndio maana jana wamezungumza sana, wanasema nyie mmedhamini timu 8 na sisi tumeamua kuchukua marefa sasa.
Na mimi wala sifichi, nazungumzaga hadharani. Hata yeye angedhamini mo timu 8, mimi ningesema hivyo hivyo. Na sisi mbwai mbwai maana mimi na timu 8. Kwa hiyo na wao wanao sehemu, wanao mlango wa kulilia ukawaelewa. Mimi naelewa vizuri tu. Vingine usipowaelewa ndio shabiki wa Yanga Afrika sasa. Nivutie kwako atakupate wewe tu. Furaha kila siku je, hamna naye anataka furaha nao vile vile. Wanayo sehemu nao wana kimlango ambacho wanaweza kukupiga kwa elewa, anasema hata kama tujafanya hivi hatujaongea na risasi. Mambo kama haya. Wewe unaongea na Big Star timu nzima.
Nyie mnazungumza leo si mdogo wenu, nasikia mdogo wenu yule. Big Star mdogo wenu.
Sasa ukitaka kujua ugumu wa mechi ya jana, Simba anaenda kucheza pia, anacheza na timu ambayo ina viashiria ashiria kwa mbali na udugu na Yanga. Alafu na yeye anakimbizana na pointi na Yanga.
Kwa mbali wapi? Karibu kabisa yani. Tena mmewaleta, nasikia wameishi hapa wiki mbili.
Au una ushahidi? Una ushahidi?
Mmepiga nao mechi ya kirafiki.
Unaingiza kwenye mfumo na wewe. Unaingiza kwenye mfumo. Na ile mechi ya kirafiki ile wanasikia kwa za ndani anaenda kupa mifumo ya kuifunga Simba.
So kweli. Na wao wakasema si hata hatuchezi kwa mfumo huo. Tunacheza nje. Simba nao siku hizi.
Tuwapongeze bana, si mechi ilikuwa ngumu sana na yapo matukio ambayo hayakuwa sahihi. Kwa mfano kama ile moja afadhali, lakini ile yanauma, ile ilikuwa ni clear penalty kabisa. Nafikiri na labda mwamuzi alikuwa mbali kidogo, siwezi kulaumu sana. Unajua na mpira huu Chagamba, kila siku tumekaa hapa tunajadili matatizo ya waamuzi. Juzi tu umeona bado wametoka Zanzibar mpaka ameshipa shingo amesimama analalamikia waamuzi. Kwa hiyo imekuwa ni waamuzi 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 mpaka kwenye VAR sasa hivi kuna malalamiko. Kwa hiyo mpira, burudani ya mpira ni malalamiko Chagamba.
Yaani watu wanatumia VAR lakini bado wanalalamika. Kwa bila malalamiko
Hakuna mpira, ile sio nachi au draft yeah.
tuendelee kulalamikiana.
Malalamiko ndio burudani yenyewe. Yale unayoona leo, mara watu wamekunjana timu moja, mara watu wanasema nyinyi msije, ndio burudani yenyewe. Lakini sasa tusiwe serious. Tukiwa serious tutaleta vita.
Ndio mnagombana.
Yaani ndio burudani zenyewe, lakini tukubali kwamba tusiwe serious sana.
Mimi nakwambia hii nchi ingepata mashabiki wa aina yangu. Siku ya Simba na Yanga pale, mechi ya Yanga kwa mashabiki nusu Simba nusu Yanga wanaingia tu.
Na wanashangilia yani.
Sasa
Wakifungwa nini wanashangilia.
kwa jambo la kufungwa Yanga wanalishiriki. Mfano nimetoa. Yaani wewe siku Simba ukimpiga mtu pale Simba yupo, ndio unawazomea vizuri kwa sababu anakuwa 5,000 nyinyi mko 50,000. Utaona wenyewe kama nyelwa hivi. Maana kwa upe achikichi.
Wanachukia yani.
Lakini sasa wewe ukiwafukuza wale ukishashinda unamtambia naye.
Hauna kumtambia.
Ukitoka kule Taifa umefukuza Yanga asije uwanjani au Simba asije uwanjani, unakuja kuwatafuta huku.
Ukishinda ndio ina maana gani? Ina maana gani yani?
Unakuja kuwatafuta barabarani tena.
Yaani utoke kule uende Mombe Yanga.
Sasa ina maana inapendezaje? Pale pale Taifa unaanza nao.
Mzomeane pale.
Unasemaje? Vipi? Wao Waarabu weusi wenyewe unakutana nao. Lakini sasa kwa wenyewe tunakuwa inogi. Kwa hiyo Simba mechi ile walichanganyikiwa. Ilikuwa sio mchezo wa mpira kwao. Mbona jana KMC watu wameenda kufukuzwa? Mbona kuwafukuza mashabiki wa Yanga jana KMC? Tayari sasa akili zao za kawaida
Ile walikuwa hesabu vita ile.
sio mechi Chagamba ile, na maana mimi nikusikia kwamba aje walioenda kule nao uelewa wao wa kufahamu hatari, kunusa hatari ni mdogo. Sisi tumeweza kuna kitu kinaitwa common sense. Sio mpaka gogo likudondokee. Wewe unasikia mtu wewe umekaa tu chini.
Alafu bado upo. Hilo linakuja, wewe upo.
Ukuwa mzima jificha hata mvua. Lakini sio kwenye mazingira yao unasikia watu shatangaza vita, unamwona yule mzee nani anamuita yule.
Dalali.
Macho yamemtoka kwa masiara.
Na achekeshi.
Anaongea nini? Ina maana hata kama Yanga mwanawe siku alikuwa radhi akikuja pale auliwe tu. Sasa wewe unaenda kufanya nini sehemu kama hii? Unasema funika kombe.
Mwanadamu apite kwanza au mengine tutajua baadaye.
Tushaenda mechi Yanga ameenda mechi ngapi za Simba?
Nyingi.
Tena nyingi nyingi za maamuzi makubwa za Champions League ambazo Simba kapigwa tano. Mimi nimeenda mechi Simba kapigwa 5 na Vita kapigwa 5 na Ahly. Nimeenda pale nimekula skafu United, nimeenda kukaa pale. Sababu nilitafuta skafu siku ya wale jamaa nikakosa.
Ndio.
Nikagongo yangu nyekundu, nikachukua skafu yangu United sababu inafanana fanana na ile logo ya Al Ahly, nikakaa nayo pale. Simba anapiga goli, nakumbuka alikuwa Sumedi Kagere anakufa goli moja Al Ahly. Kunipiga sababu timu alikuwa nayo na pressure alikuwa chini. Lakini ile juzi Simba anaamini timu hawana na kombe analitaka na pressure shakuwa juu.
Lazima akushambulie.
Lazima kushambulia kwa sababu timu yao na ile wanacheza nao na sababu ni mkubwa. Alafu sisi Yanga alishafika finali, sasa tunataka tupuvu tulete kombe hapa. Tushatamba sana kabla finali kuisha. Kwa hiyo hii tufanye vita tu. Kwa hiyo hata mawazo yale ukafuata watu wa Simba saizi ukaambia jamani tunaomba mrudie zile kauli kuzizungumza, na kama jamani tusameheni.
Arudi.
Wana hata wameshaomba msamaha kwenye nafsi zao, mimi naamini hivyo. Hakuna shabiki wa Simba mwenye ukichaa ule. Yaani yule mzee Dalali hana ukichaa ule. Ni mzee namfahamu vizuri kwenye mpira wa Tanzania, ni moja kati ya watu ambao wanaujua utani sana wa Simba na Yanga. Lakini siku ile alikuwa kwenye mazingira tofauti. Kwanza alikuwa na kumbukumbu ya 93. Alafu yule kishapigwa mbili, alafu yule mtu wa 93 alisogea tena kwenye timu. Unakwenda kule mgeni rasmi tena mtoto wa Mwinyi.
Kwa ile ya jana ndio malipiza kwamba nyewe mna timu 8, wao wana marefa sasa hivi au?
Wala usiwe na shaka kuzungumza hivi. Kila mmoja nilikwambia, wewe si nilikwambia tutaona mengi.
Kwa sasa hivi mnakomoana sasa hivi.
Upande wa pili utashangaa watu wanacheza na timu, wachezaji wanacheza nao kama wamesinzia vile. Upande wa pili huku washika filimbi, washika bendera. Kwani mimi maneno kwambia maneno Chagamba, tutaona mengi, maneno yangu hawezi kuzama chini na yeye hajaku bado mechi ngapi?
Yatakuja tu. Bado mechi tatu.
Utaona mechi hapa mtu anataka kucheza na timu kama anasinzia watu. Pasi anapiga wenyewe.
Wanakupa ukafunge.
Wanamweka mtu anafunga. Sasa wewe unafanyaje kama ndo kimbia?
Yale ya yule golikipa wako yule.
Kumbusha nobo te.
Lakini kweli na nyinyi mlikuwa mnachekesha na kina Nobo.
Wewe unafanyaje sasa? Kwa mfano ndio mnakimbizana point na mtu kama huyu ambaye akicheza na mkiangalia mechi na mbona Singida leo hachezi kama Singida wale. Wakija kina Shakei kama ametoa ndimu unafanyaje sasa na wewe? Na wewe ushatoka naona maeni over kupigana na nini una kupigana kucheza na nini kule?
Hata energy drink hazikusaidii muda huo.
Eneja saidi lazima nasa unaita shika kibendera na mwita refa naomba samahani hebu njoo.
Hem, tumalizie hii. Ishakuwa ngumu hii.
Wewe vipi basi sisi bwana? Sisi leo ngoma ngumu.
Ngoma ngumu. Fanya wewe kule kwa raha.
Kitapigwa kule, kule ndo kitapigwa sasa. Yes. Kwa sababu mechi hii hapa hii kwa Simba alikuwa na pressure kubwa sana ujue. Simba akacheza michezo mitatu yenye pressure Chagamba, lazima wasifiwe wachezaji wa Simba wamefanya hatari sana ile michezo.
Afu tunafuatana hivi.
Hatari yani yote nataka wewe ushinde yote. Tena hii miwili ndio ilikuwa balaa hii, huu wa mwisho na huu wa juzi huu. Hii michezo ilikuwa balaa Chagamba. Mimi kila nikavuta taswira ya Simba na wachezaji wa Simba wanachezaje hizi mechi hizi? Apige na Berkane baadaye akapige na wewe umeona jana mechi imekwisha watu chali chali chali.
Singida. Kila mmoja anatafuta pa kupumzikia.
Yala wako wewe wamechoka, ile sira zako wamechoka. Yaani kama Simba nafikiri sio mechi ya kwa anafanyaje? Maana makombe yenyewe yote anataka tena.
Na mechi nyingine tena unapinduka na Singida, na Singida nayo shaka na kisokolo kinywa mechi hii. Na kule tena uwanja wenyewe ndio sio kama ule, yani kuna balaa, kuna kazi kweli kweli na yote kwa yote, kwa sababu mechi imekwisha salama tu. Tunapongeza waliosimamia, ingawa kuna makosa mengi wameyafanya, yameonekana wazi, wala hana haja ya kuelezea. Kama kuna mtu anapenda mpira na anataka mpira ucheze kwenye mazingira ambayo sheria zinafuatwa na kanuni, hawezi kuridhika moja kwa moja. Lakini mashabiki wa Simba wanataka kufurahi kwa sababu mechi yenyewe ilikuwa ni ngumu kwao na ilikuwa ni lazima ashinde ili kuendelea kuwa kwenye uhai wa kugombania ubingwa. Maana jana kama angeteleza jana, leo ingepigwa barua nyingine leo asubuhi, saa hizi ungeamka na barua nyingine, tungekuwa tunajadili hapa.
Ilikuwa imeisha hiyo.
Maana
Lakini baada ya Simba kushinda kule bwana, simemuona msemaji wako Ally Kamwe na vijana wake ndani ya jezi za RS Berkane. Wewe sijakuona nayo ile jezi.
mimi nimevuka kwenye level hiyo Chagamba. Level ya ushabiki wa ushamba namna hiyo mimi nimevuka.
Afu mnawalaumu kweli yani.
Swala unajua mimi Chagamba watu hawajanielewa.
Mmemlaumu kweli Ally Kamwe.
Mimi swala mashabiki wa Yanga, shabiki wa Yanga hata akivua nguo hapo kama akili zake mbovu avue tu. Lakini asivue mtu ambaye nyuma yake yeye ni kiongozi wa Yanga.
Ukimaanisha nini sasa?
Unapokuwa kiongozi wa taasisi Chagamba, kuwa makini kwenye kutumia taulo, maana unakojifutia kalio leo, kesho unaanza kujifutia sura.
Kama kuna wakati unaweza ukafutia huko afu kesho ukafutia hapa.
Kesho kajifutia. Kwa hiyo uwe makini unapotumia taulo lako wakati wa kujifuta kutoka kuoga. Usilitumie taulo tukakuwa tu unalo basi wewe unalitiliga tiliga tu. Unaweza ukasahau ile sehemu, kesho usijue tena ukachukua ukafunika.
Afu ikabaki hapa sasa. Unamaanisha nini? Lakini mimi nimeupenda msemo ila sijajua maana yako.
Unapokuwa kiongozi usitumie wale wapuuzi wengi ulionao nyuma, kwa sababu kuna mashabiki wengine hawana wanachokijua. Wao ukiambia jamani leo twende Mkapa tukiwa tumevaa eleni atavaa. Twende Mkapa leo tulikuwa na boxer atakuja atavaa. Sasa ile sikulevye ukaona hii hawa ni kama taulo tu na watumia ninavyotaka, kumbe ndani yake tupo wenye akili timamu na tunajua mpira ni nini na tunajua mila za mchezo huu na tunajua utani kikomo chake ni nini. Ule Chagamba sio utani, ile ni kutumia taulo vibaya, kwa sababu nyuma yako ana mampulula mpulula anaowaburuza nyuma, wanamfuata tu. Yaani wale mashabiki waliokuwa nao Ally Kamwe pale wanatuvua nguo sisi kuonekana wale ni mashabiki wa Yanga, na Ally Kamwe anavua nguo taasisi kuonekana yeye ni kiongozi wa Yanga. Ingekuwa Ally Kamwe sio kiongozi wa Yanga, sio mwanachama, ni shabiki tu, mvunja kuni huko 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 sunguvuni huko, hata angevua nguo sisi tusingeoji. Mambo yale wafanye wale yale mageti kina Kevo, sababu wale kina Kevo kina Golianga ni mageti.
Mageti kivipi?
Huko mjini hata neno geti hujui.
Geti yani geti ni nini?
Na msuzu hujui. Sio maana South Africa misuzu ile. Wale ni weu. Ni vichaa. Maana kama ndazimu ni mtu asiokuwa na akili kabisa. Kichaa yule muda linamrudia muda anakuwa. Sasa wale akija mambo ya Yanga wanakuwa vichaa. Wao mawazo yao yote wafurahishe bosi, kwa sababu pale kutaka na tangazo litawekwa pale la kata kiu.
Kosa lao ni nini? Yani mimi hapa Makawila ujumbe sija
Ule sio utani, ule ushamba. Sisi tumecheza finali. Ilikuwa 2000 na ngapi? 2002.
23.
23, 22, 23. Hatukucheza finali.
Mlicheza.
Tulifungwa wapi sisi?
Mlifungwa hapa hapa nyumbani.
Simba alifanya sherehe wapi?
Hajafanya sherehe.
Hakutania.
Walitania.
Unajua kwa nini Simba hakufanya sherehe? Ahmed Ally anaenda kwenye kurasa yake akatania. Siku anafanya interview akatania. Bado katania Ahmed Ally. Lakini ikitokea sasa anamchukua Kisugu, anamchukua Dr. Mo, anamchukua Kemzi Wanda, maana ndo mashabiki maarufu wa Simba hao. Anamchukua Miraji mara moja, anamchukua King Faida, wakachinja kuku sababu Yanga afungwa, tunasema Simba wa shamba.
Yani pale sasa anakuwa amewawakilisha wote.
Ukishakosana na wanachama, maana yake wewe inakuwa sasa hiyo ni taasisi. Hilo jambo linakuwa ni la Yanga tena, yani kimtazamo linaonekana kama ni la Yanga. Linakuwa sio la Yanga, lakini kimtazamo linaonekana ni la Yanga. Kwa hiyo inaonekana Yanga wa shamba. Hata zile supu je, supu zile tunaonekana Yanga ndio tunachinja huyo, kwa sababu viongozi wanakuwepo. Si umeelewa? Afisa habari ndio wanasimamia zile shughuli. Kwa hiyo inaonekana supu hizi za nani?
Za Yanga.
Tena kwa sababu zinafanyika makao makuu kabisa. Ingekuwa supu ile ni mimi niko hapa Maguru hapa nimechukua mimi supu na wanangu watatu kachinja kuku, nasema hii tunajipongeza mtaani kufa, akasema mashabiki wa Yanga wale bana. Lakini pale inaonekana Yanga ndio wametengeza kahawa.
Huku utaonekana wewe kule tasi.
Sasa ule upuuzi hawajui, sometimes unao ule upuuzi ndio unaleta hizi hasira sasa hizi. Utani uliopitiza Chagamba, mtu aweze maana kuliwa na fisi asubuhi kama mama mtu akikoa, huo sio utani, unataka kuana tena. Yaani maana mtu siku aliona fisi, wewe asubuhi na mama mtoa mwenyewe, huo sio utani na kwa tena huo vita. Lakini akifa baba yake alikuwa miaka 80 akafa.
Unataka uwe mwingine.
Wanasema umemtoa mzee, maumivu yake sio makubwa, kashaka sana yule mzee. Anaona utani, lakini sio mwanawe. Mtu atatoka watatu umeondoka na basi umekufa wote. Wewe asubuhi na mwanao umeua mwenyewe. Kwanza yule mtu kazimia ana masaa 4 hajaamka. Kwa sababu Simba alipopigwa kule, uliona kwa sababu amechanganyika, ndio maana wanashangilia, washatoka mchezoni. Yaani akili zao shaona hii inakuwaje?
Kumbe hadi toka Morocco washatoka mchezoni.
Mimi niliona muda mrefu lile, nikasema hawa. Na ile tiketi yenyewe nilipokata ile tiketi sindikata kabla mechi ya kule.
Tayari. Tayari imekula kwako.
Unajua kuna siku nilisononeka hapa kupita tiketi, lakini kuna muda basi usiku ule nilivyolala nikaota. Nikasema afadhali nilivyoenda kule, pale ingekufa watu. Ni ndoto kanijia. Wewe Chagamba, ile ilikuwa ni zaidi ya mechi. Kwa hiyo yule anafanya Ally Kamwe na wale vichaa wenzake. Ally Kamwe sikishapigwa faini juzi tu. Kuna watu jua hajielewi. Wewe unamwona Ally Kamwe kwa sahihi mtu kapigwa faini juzi. Ana maonyo karibu mawili. Sasa yule mtu anajielewa. Yanga amepita wasemaji wangapi? Kina Hassan Bumbuli, Antonio Nugaz, kina Haji Manara, wamepita kina sui wale ndio na wengi, wengi tu. Wewe uliona Yanga anachinja ng'ombe? Yanga sasa hivi kuna usela mwingi.
Lakini si ndio kitu ambacho nyewe mnaki
Rais msela, makamo msela, afisa habari msela. Kwa hiyo timu inaendeshwa kisela, hakuna mtu wa kuwakataza wale watoto.
watu wenye nguvu si ndio wale sasa viongozi.
Si ndio masela? Na hii timu sasa hivi imepolwa kutoka kwa wanachama, hata kanilo hajui. Mambo yote anafanya wale wengine wanachama Yanga hataki, lakini inabidi wakubali tu kwa sababu ile timu sasa hivi imepolwa. Timu ile iko Salamanda sasa hivi imepolwa.
Sasa mmeporwaje sasa hapo?
Kimaamuzi imepolwa.
Na wanachama mpo na mnaona?
Imepolwa kimawazo na kimaamuzi Chagamba.
Ngoja kwanza, hii ya kwako wewe au ya wanachama wa Yanga kwanza?
Sasa unafikiri mambo mazuri anajua watu wengi. Vitu vizuri anajua watu wengi, ndio maana Uhuru aligombea watu hata 15 hafiki. Wengine walikuwa wanaendelea kula miogo tu, wanalizika na corona endelee kukaa. Lakini wachache wenye ufahamu wenye upeo wakasukuma na hii nitaambukiza tu hata kidogo kidogo atakubali tu.
Na sasa
Kimaamuzi Yanga Africa simepolwa. Na ndio maana ofisi ya Yanga inapotakiwa mwanachama akitaka kuona viongozi anaenda pale mpaka password yako iwepo. Haya. Sasa wale wanachama Yanga wanaingiaje pale?
mbona kama una mind hizo fingerprint za Salamanda lakini
Zinawanyima uhuru wanachama, siwezi kuziunga mkono.
zinakunyima wewe sawa, wanachama hawajalalamika.
Machawa sasa. Wanachama talalamikaji Chagamba. Wanachama hawezi kulalamika kwa sababu sisi tuna kawaida moja Chagamba. Sisi ni tofauti na Simba kidogo. Hapa nataka nitoe elimu ya bure. Hii kwanza ilikuwa sio
Sawa, hiyo elimu ya bure. Sikilizeni elimu ya bure.
moja kati ya interview zangu, lakini ni elimu ya bure.
Ndio.
Sisi Yanga Africa tuna kawaida tukua na tajiri akitaka kuwekeza pesa tunalazimisha tumpe na timu kabisa.
Mumpe na timu.
Yeah.
Yaani nyie ndo mnamlazimisha?
Tutamlazimisha tumpe na timu kabisa ndio.
Kivipi?
Bwana sitaki kwenda mbali sana kwa kina Gulamali huko. Naanzia hapa hapa tu. Marehemu Yusuf Mahbub Manji, Mwenyezi Mungu amrehemu, alipotaka Yanga kutia hela, watu walikaa chini tukafunga goli 5, mchunga aondoke, Manji awe kiongozi kabisa.
Ako ile mlimpigisha mtu shoti. Shoti kabisa yani. Weka kwenye shoti nyumba iungue.
Wanachama wa Yanga walilazimisha Manji awe kiongozi bila yeye kutaka uongozi, na hata alivyoondoka aliondoka pale kama katupa mzigo wa kuni tu, hata kuandika barua kujiuzulu kuandika, kwa sababu uongozi wenyewe alilazimishwa.
Aje fundi mpya.
Na hii unaona hii sasa, narudi upande wa Simba sasa. Simba akimpa timu tajiri awekezela, lazima pale kwenye wanachama akamzalamu mwenzao. Akipiga start namna hii, analinda nini ile? Usicheke. Analinda maslahi ya wazalamu wenzie na matumbi wenzie na ya wenzie na chaga wenzie. Kifupi analinda maslahi ya wanachama wa Simba wa mikoa yote Tanzania, analindia maslahi yao.
Kwani nyie hamna mtu wa hivyo pale kwenu?
Rais wa Yanga anatembea gari milioni 450, kapana Yanga Chagamba funguka akili na mshahara alipana GSM. Mfanyakazi wa GSM kaambia toka hapa kashikilie kule. Kila kitu wanafanya wao. Hawa wajumbe wao utaona wanaangalia mechi ya Simba wanakunywa pombe na mabaketi ya pombe na wachezaji. Hawa katoka wapi?
Ngoja kwanza. Au wewe wanachama wamekutuma wazungumzie.
Hata huyu GSM alikuwa anataka kupewa timu ya kiongozi, akasema mimi siwezi kuwa kiongozi, nenda weka kae. Sisi ndo kawaida yetu. Kama kuna mwana Yanga anajibu hilo kwa fakti, mimi niko tayari kufanya mdahalo na wale wewe wote wakusanyike wote watu tukae tuzungumze mdahalo wa mpira.
Ngoja kwanza, yani ngoja, hii ya kwako au umeagizwa na ile tawi lako la pale?
Kwenye hoja hii sijaagiza na tawi lolote, nimesema hivi viongozi wa Yanga, nisema wanachama wa Yanga, tuache kawaida ya tajiri kuja kuwekeza fedha kumfanya awe kiongozi akabidhiwe timu, yeye abakie kwenye uwekezaji tu kama alivyobaki Mohamed Dewji.
Ubaya uko wapi?
Faida yake sasa, waangalie kina Miraji wanapopiga nondo kwa piga viongozi wao. Bosi anakuwa pembeni kwa sababu bosi yupo kwenye biashara tu.
Lakini sisi Yanga hapa timu yetu kama baba lazima tumtukane tajiri kwa sababu yule mtu katoka kwake. Si umeelewa hapo?
Hapo nimeanza kuelewa.
Nataka tuwe timu tumpe Makonde au Mzaramo mtu yote, lakini ambaye afungamani na kule kwenye fedha. Yaani kuwe na pande, kuwe kuna Yanga, kuwe kuna tajiri, afu kuwe kuna biashara.
Mbili.
Na ndio maana unakuta hapa kuna Metri, kuna Simba Sports, alafu kuna Simba Sports Club Company. Si umeelewa Chagamba? Hiyo elimu ya bure.
Kuna kampuni ya bosi, kuna kampuni ya timu yenyewe, kuna taasisi ya mpira.
Kuna taasisi ya Simba.
Ndio.
Anakuja huyu mwenye kampuni sasa, anaongea taasisi kwa sababu kuna biashara fan base hapa. Tufanye kitu, mimi namtaji nyinyi mna watu. Mnakaa mnatengeneza sasa biashara inatakiwa ijitenge, isiwe Metri wala isiwe Simba Sports Club. Kinatengenezwa kitu kingine, hiki ni kwa ajili ya share ya wanachama wa Simba na timu yao na tajiri na pesa zake. Wanakutana pamoja, inakuwa biashara.
Wenye maslahi yalofanana.
Biashara hiyo Yanga ukiiona niko pale nafutie jina.
Alafu sasa jana mwenyekiti wa bodi ya ligi Mguto amesema kwamba hayo mambo ya hatuchezi hayo sisi tunayaona, tuna hatuwazuii kwa sababu inaweza ikawa ni sherehe zao, lakini sisi tumeshapanga tarehe, iko pale tarehe.
Umemnukuu Mguto vibaya, umepindisha maneno, kasema kelele hizo tumeshazizoea. Sisi tushapanga tarehe na maandalizi yanaendelea.
Kwa hiyo hatuchezi.
Tunakuwa tuna nini za kizamani eti kuna watu mpango wao wanakaa na upanga wastukize Simba kwenye mechi. Simba amezaliwa leo. Wewe utastukiza Simba kwenye mechi?
Unamaanishaje kwamba yani Simba
Yaani eti wanapanga mpango wastukize Simba kwenye mechi, ionekana kama acheze afanye vup, bora akose hela kuliko pointi 3. Wao wanakwambia bora pointi 3 kuliko hela. Hata Simba ndio wanataka kombe, na Simba ana shida ya kombe hili kuliko sisi Yanga. Wale wanataka hili kwanza.
kivipi?
Simba na miaka mingapi hajalichukua Kiu yake inafanana na sisi.
Mitatu, misimu mitatu. Nyie mshaanza kushiba.
Tofauti, hatujashiba lakini kiu zetu zinatofautiana. Yaani ubingwa utakavyochukua Miraji mara moja, shangiliaji yako itakuwa tofauti na mimi.
Sijui itakuwaje.
Wewe unamwona Ahmed Ally kaja Simba Ahmed Ally kachukua ubingwa wa ligi mwaka gani?
Hajachukua bado.
Sasa Ali kama atakuwa na hamu ya ubingwa wa ligi kuliko Ahmed Ally
Ahmed Ally ni zaidi ya Alkama.
zaidi. Kwa hiyo huo mpango unaopangwa na kitoto. Tangazo tiketi tupate hela. Football ni biashara. Tusiwe na tabia za Kiswahili. Hii timu mara nyingi imekuwa na mambo ya Kiswahili, mimi kila siku wanapiga kelele. Tu, hii ni biashara. Tufungwe, tushinde, tu draw. Lakini kwanza ni business.
Kwa hapo mnataka ninyewe muibuke tu wajadi wap hawa hapa.
Eti tukose hela. Haya, umeibuka hivyo umeenda makula chuma mbili. Kwa sababu inawezekana ukisema Simba hawezi kutufunga atakuwa kichaa. Simba chatufunga sisi wanacheza kukoteza kukoteza. Wakatupiga chuma mbili na kina Kibudeni bana na vibabu vile. Watashindwa leo. Wamefika mpaka finali, washindwa kutufunga. Si football. Sisi tunaweza kushinda, uwezo wa kufunga Simba tunao na Simba uwezo wa kutufunga sisi anao. Na mechi hiyo ilikuwa inachezwa, umempa asilimia nyingi sana, umewekea asilimia 45, 55. Sana ukimpa Yanga asilimia 45. Kwa sababu timu yao ina muda mrefu, benchi la fundi lina benchi la fundi ni kama Simba tu. Ni geni, lakini wachezaji wamekaa muda mrefu, si ndio? Na wameshafanya vizuri, washachukua makombe haya, wanashamfunga Simba mechi karibu 4. Kwa hiyo wao wakienda pale kidogo na kuwa pressure ya uchezaji ni tofauti na wachezaji wa Simba, lakini kitakwimu kwa ukubwa wa mechi hii Yanga anampa 55, Simba 45. Kwa hiyo ukiangalia hizo takwimu hizo asilimia, Simba yote inaweza kutokea.
Lolote linaweza.
Hata hii tuangalie na biashara. Tusiangalie tu kwenye pointi, ni biashara.
Kuna pesa hiyo dabi.
Pesa ndo everything. Ukisema ati wewe uweke mpango amstukize Simba, bora tukose hela, huo hiyo inakuwa ni mipango ya ovyo.
Sasa watu wanaulizana kwamba kwa nini bodi inapanga tarehe wakati wao hawajazungumza nao kwamba jamani sasa ndio tunataka tupange tarehe, wewe mwenyeji vipi?
Bodi inatimiza majukumu yake. Na wewe unapaswa kutimiza majukumu yako. Kwa hiyo wewe ukiona hakuna faida ya kutimiza majukumu yako, basi bodi wako kama taasisi itafanya zile taratibu ambazo zinapaswa zifuatwe, zifanywe endapo wewe unakuwa hujatekeleza majukumu yako, kwa sababu kila kitu kipo kwenye makaratasi. Hakuna jambo ambalo Mguto analitoa kwenye ubongo wake. Anatoa kule ndo analetea walaji. Kwa hiyo hakuna kitakachoharibika. Yote kwa yote, faida ya mchezo huu ni kuona kinapigwa. Watu hawezi kula mishahara bila kutoa jasho. Lazima mapambano kwenye hiyo mechi ngumu ambayo inakuwa na pressure hata kwao kama wachezaji. Ili na sisi tupate burudani. Sisi tunataka burudani, kwa yote kwa yote burudani ni kila kitu. Yes, mimi nafikiri hilo ndo kubwa. Mengine haya yanakuwa ni mambo ya kuchagiza chagiza tu.
Bwana Hamisa sasa hivi yuko pembeni hapa.
Basi mzigo ule.
Mimi nimeipenda ile.
Mzigo tuta mjini ule.
Mimi nimemtoa, mimi namtoa Hamisa Kinondoni.
Wewe hapa.
Apinga hata hapa akimweka. Wewe unasema Hamisa Mobetto yule mkwaziki. Apinga hata hapa. Wallahi wa billahi nakwambia Chagamba apinga.
Ananiongopea huyo. Kwamba hebu rudia kauli yako.
Kasoma shule, umeona hii Trafford shule ataandika hapo ndo kasoma Hamisa nyuma hapo sokoni pale.
Ngoja nifunge bwana.
Wewe unajua Hamisa kasoma wapi?
Ngoja nifunge bwana.
Hamisa kasoma na Slay hapo nyuma. Aslay yake anavuka hapa, anavuka toto hapa anapita hapa anaenda shule. Anatoka hapo nyuma kwa mama yake. Sawa. Sio Jackson nyuma hapo kwa mama yake nyumbani. Hii ndio Temeke Chagamba masaa huko kwenu. Kwetu huko tumewalea. Yaani ukiniambia mimi nimemchukua hapa, namchukua pale. Anashuka Mwembe Yanga anatoka Kinondoni. Namtoa pale namleta shule. Shuleni nampeleka kwa Shimlundenga Posta marehemu. Wakati wa Hamisa anashiriki umisi. Chagamba mimi mkubwa wewe. Round about hapa kulia hapa kwenye ofisi za Shimlundenga hapa. Hapo napo mbali Chagamba.
Sawa, si wenyewe wanakufahamu.
Ndio maana sisi wa shamba kama wale wengine naona. Si mjuu tu Chagamba mjuu sisi tuseme nini sisi?
Mimi kitu nilichokikalili leo ni kwamba angalia sehemu unapojifutia taulo, kesho unaweza pakageuza tena.
Kuwa makini wakati unatumia taulo lako. Maana unakojifutia leo kwa makalio, kesho unaweza kujifutia sura.
Unaweza kufutia makalio afu mwisho wa siku mzigo ubaki hapa.
Yaani hilo neno hilo kubwa sana Chagamba hilo. Sasa wewe unaambiaje mimi, unaambiaga mimi ili ya kwako wetu falsafa hizo atakuwa nazo nani pale, atakuwa nazo Mfamau. Si mashairi tulikuwa tunaimba shule, kuna madrasa tulishaacha.
Shaji.
Mashairi biashara sasa hivi. Hawa TBC yenyewe wana kipindi cha mashairi sasa hivi. Mashairi anasikiliza nani? Sasa maisha anataka mashairi. Maisha anataka serious mzee mashairi.
Hapo mbona una mind sana fuma.
Wao wote wale ambao wanatoka nyumbani kwao, ofisi yao Jangwani. Shabiki hajawahi kuwa na ofisi kwenye klabu. Nenda United pale ukaangalie, nenda pale kwenye klabu ya Simba uone kama kuna mashabiki kazini kwao pale. Kisugu utakuta clearing and forwarding. Mara moja utakuta kuna atabata magogo huko. Hauwezi kumkuta kufanya ofisi Simba. Wale Yanga ofisi Chagamba, wale machawa sio mashabiki wa mpira, ni machawa. Mashabiki walikuwa wale wa kipindi kile, wale kina Ali Yanga marehemu, akina Cantona. Mtu ana kampuni huko huko anashabikia Yanga. Mashabiki kuna mtu mmoja Simba Sports kama unamfuatilia, tajiri mmoja, tajiri yangu yule mzee wa matairi anafanyaga hivi Simba kipara goli yule. Kapunguza kidogo mapenzi ya mpira kwa sababu atakumwaga mtu. Anafanyaga hivi. Wale hawategemei Simba iwalishe wala ipape chochote, wale ndio mashabiki. Sio hawa mashabiki wa Yanga wanaona wanachinja chinja supu. Toka ng'ombe anavuta anafungwa kamba mpaka anachinja mpaka anachuna ngozi yupo tu. Kazini kwao ni Yanga sio mashabiki. Na faida na Yanga ila wao ndo wanapatia Yanga, mimi nakwambia Chagamba. Ndio anafanya ujinga ule.
Yaani wao ndo na
Na kuna jamaa mmoja anavaa masuti yule, ana meno yametotoka nje kama 50 cent. Mimi nilikuwa namuonaga mtu amana kumbe naye bogus kabisa rafiki yangu. Hana akili kabisa yule.
bana, hebu peleka salamu kwa ndugu zako mimi nikafunge bwana.
Sio ndugu zangu wale.
Ah, sio hao.
Wadau wangu sema. Changanya na wale bana. Wale sio ndugu zangu. Mimi ni Yanga bana, sio Yanga Afrika.
Sawa.
Yes, natuma salamu hizi kwanza za wote, wadau wangu wote. Kwa sababu hata nimegundua kumbe kuna mashabiki wa Yanga wengi wana akili timamu. Ndio maana tukosea sana.
Kwa nini?
Sina onaga pale chini kwenye comment. Bwana elewa, naona jamaa anachoongea huyo ni fact. Ila wengine wao wanaona kusema ukweli kama wanaipaibu hata hapana, ndio kujenga huku. Kuna muda unagonga tofauti unaichomoa, kuna limepinda. Unaweka chini.
Inawekwa lingine pale.
Barabara zikijengwa tunakaga mafoleni tunaumia tunazunguka huko. Lakini kisha tunaona watu wanapita kirahisi. Kwa hiyo na sisi kwenye kujenga taasisi lazima kuna wengine wachubuke. Katika wakati mbaya ambao Yanga tumepata mashabiki wa ovyo wa kutangulia mbele kwenye taasisi ni wakati huu. Hakujawahi kupita taasisi ya Yanga toka nafahamu mimi toka mwaka 1991. 91 mimi Yanga naifahamu.
Mpaka leo.
Mpaka leo haijawahi kupita kola mbovu wa mashabiki wa Yanga nao kaa mbele kama sasa hivi. Ni washamba, washamba kupitiliza. Huwezi kuwakuta Simba, huwezi kuwakuta Mtibwa, huwezi kuwakuta Azam, huwezi kuwakuta timu nyingine yote Tanzania. Utakuta Yanga peke yake wa kuongoza na huyu afisa habari mtoto wa Mzee Shabani Kamwe. Aliyekuwa anakuja pale baba yake ana kampuni ya vyuma, sisi tunakwenda kuchonga vyuma. Huyu mtoto mdogo anaweka pale, anakuja pale. Yuko hivi.
Sawa, kwani kuna shida kwa hivi? Si ukuaje?
Tunaifahamu Yanga kuliko yeye, kwa hiyo haya mambo asitie aibu taasisi. Yanga namba 1 Tanzania iko pale unajua.
Pale kwenu pale.
Tunaifahamu Yanga kuliko wanavyojua wao. Kwa hiyo sisi tunavyozungumzia Yanga tuzungumzie kwa ajili ya kutaka hela.
Pale ambapo watu walikata mti kwa ajili ya kuni wakaacha kuni.
Magereza kasahau kuni chini. Wewe unasema wewe taasisi ya magereza, sasa wewe Miraji unanipa mimi onyo.
Ikasahau.
Usinipe onyo shehe.
Wamesahau pale. Yaani wamekata kuni hapo
Zitapigwa nondo Chagamba, zitapigwa nondo watanyoka tu. Kwa sababu hawa mwisho wao JSM. Hawa mwisho wao JSM.
Unamaanisha kwamba JSM akiondoka
Sasa Hersi si JSM, simetoka kuambia saizi kama Yanga kwa mikono ya JSM kwenye kila kitu. Hersi ni JSM. Wewe unatumia njia gani kumtenganisha Hersi na JSM?
haiwezekani.
Haiwezekani. Kwa hiyo Hersi ni JSM. Pale baada ya JSM kata uongozi na kwa hiyo Tutapiga nyundo. Hawa ni GSM ndo anawafuga watoto. Akiondoka GSM hawa hapo, na huyu GSM ajua hawezi kukaa milele. Yanga shapata matajiri kibao. Yaani wao wanaona kama ndio everything. Hapana. Yanga tabakia, GSM atakaa, baadaye ataondoka. Sisi tutabakia. Kwa hiyo tuendelee kulisuka soka letu. Rai yangu tu kwa mashabiki wa Simba na Yanga, maanake sisi ndio tuna nguvu ya kulisukuma soka la Tanzania. Huo ndo kweli. Mashabiki wa Simba na Yanga, kwanza sisi ni ndugu, marafiki ni ndugu, tunakaa pamoja. Tusitengeneze vita kwenye football. Tutengeneze utani, lakini utani usio wa kishamba kama ule wanaofanya wale watoto wa Yanga. Utani ule utani wa kiasili. Wazee wetu walikuwa wanataniana, lakini walikuwa wanazikana, walikuwa wanasaidiana kwenye shida na raha. Kwa hiyo nafikiri na sisi tumezichukua timu kutoka kwa wazee, na sisi tujaribu kuiga hayo mambo waliokuwa wanafanya wazee, ingawa hatuwezi kuwaweza moja kwa moja kwa sababu kuna utofauti wa nyakati zile na sisi. Kwa hiyo mitandao na kutaka kufahamika kuswatua tu ufahamu akafanya vitu ambavyo havifungamani na mchezo, tukafikia mazingira kama haya ya kushambuliana na nini. Kwa hiyo nafikiri tujikite kwenye kutengeneza taasisi zenye amani, zenye upendo na utulivu, kwa sababu hiyo ndo asili ya nchi yetu. Rais anaendelea kuhubiri amani, polisi wanahubiri amani, wanajeshi wanahubiri amani, taasisi mbalimbali, asasi mbalimbali zinahubiri amani, na sisi kama wananchi, kama mapenzi ya mpira, mchezo wetu uliumbwa kwa ajili ya amani, tumeupenda sisi, twende kwenye play fair, be positive, kuendelea kudumisha amani ya nchi yetu, kwa sababu ikipotea mwathirika hata kwa Yanga wa Simba itakuwa ni jamii mzima. Kwa hiyo